Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu ziwe zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Na kisha atamkaribisha mwenyeji wake mkuu wa mkoa. Karibuni sana. Karibu mheshimiwa.
Kwa kuitii sauti ya Mungu na kuniamini katikati ya wengi wasioniamini, yeye akawekeza imani yake kwangu na hatimaye kuniteua kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kazi ya uteuzi sio kazi rahisi. Ina taarifa nyingi, ina maelezo mengi, lakini Dr. Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano, aliamini katika vijana. Nikiwa kijana wa kwanza kupewa majukumu katika mkoa mkubwa na kuacha alama itakayodumu milele yote. Lakini namshukuru kwa mambo mengi, ikiwepo kumchezea Dr. Magufuli. Mkafikiri Makonda hatamtetea kwa sababu hayuko kwenye kiti cha ukuu wa mkoa. La hasha, ningekuwa ni jeshini nazo medani za kivita. Ni askari mmoja aliyoko backbencher, lakini mwenye uwezo mkubwa wa kupigana vita yoyote ile. Kwa Mheshimiwa Rais, mambo sasa na timu yenu, mkihitaji uzoefu wangu katika mapambano ya kumlinda Dr. John Pombe Magufuli, hata kama saa 9 usiku nitanyanyuka. Kwangu yeye ni zaidi ya cheo, ni baba mcha Mungu mwenye mapenzi makubwa na taifa letu la Tanzania. Lakini naendelea kumshukuru sana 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 kwa namna ambavyo ametupa nafasi ya kusimamia kazi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Watu wa mji huu mnafahamu historia ya namna gani jiji letu lilikuwa halina utulivu na amani, lakini tulivyoshirikiana kikamilifu, nikiwa mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa na vyombo kuhakikisha kwamba jiji letu linabaki kuwa la amani, tulivu na shwari katika maisha yetu yote ya utumishi. Jambo ambalo mimi fulani nilionayo, RC tuliye naye ambaye pia amekuwepo hapa miaka miwili kama rasi na katibu wa kamati ya baraza la usalama, anajua fika mbinu na mikakati yote. Sina shaka na usalama wa mkoa wa Dar es Salaam. Nimesema niyaseme haya machache, lakini ikiwa ni sehemu yangu ya kushukuru, kwa sababu rais huyu kwa kweli kama tungechelewa kumpata, inawezekana taifa letu tungekuwa tuko nyuma sana kimaendeleo. Lakini tumempata rais anayethubutu na anayeamini katika kazi, sio majungu. Rais anayeamini katika kazi. Nami ni matumaini yangu ya kwamba kazi zitaendelea kumtambulisha katikati yetu na katikati ya mataifa yote. Mheshimiwa Rais, nitachelea nikisahau kuwashukuru watumishi. Nianze na wewe binafsi, lakini pia nije kwa vyombo, lakini zaidi kwa wakuu wa idara, wakurugenzi, wakuu wa wilaya, mamea na watu wote waliofanya kazi, akiwemo na mfagizi wa ofisi yangu, kwa kunipa ushirikiano mkubwa sana. Sababu mazingira niliyopitia, kama watu hawa wasingekuwa wema kwangu, ningekufa hata na sumu humu ofisini. Wangeweza kutumika tu kwa vita tuliokuwa nayo ya madawa ya kulevya, lakini pia kwa vita kubwa kubwa nyingi tulizokuwa nazo, ikiwemo hata kurejesha nyumba za serikali zaidi ya 50 zilizokuwa zinaporwa na wajanja wa jiji la Dar es Salaam. Lakini watumishi hao wamekuwa wema, wamenipa ushirikiano mkubwa sana, sina sababu ya kuacha kuwashukuru. Naamini watakupa ushirikiano mzuri pia katika utumishi wako na kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Lakini mmoja bila kumsahau katika hao, Mzee Kivuyo, najua naye ni miongoni mwa watu waliofanya naye kazi nzuri, hayupo hapa, lakini natambua mchango wake, ushauri wake na ulezi wake, na hatimaye nami nimeweza kufanikiwa bila kuwa na matatizo. Nimeondoka ofisini nikiwa na furaha kubwa. Lakini ndugu zangu, nina kila sababu ya kumshukuru mke wangu, kipenzi changu Maria. Amenivumilia sana, amekuwa mwenye upendo mkubwa sana kwangu, lakini pia ameniombea sana. Siku 4 zilizopita alikuja na simu kwenye Instagram akasema, Mume wangu, niliamini ya kwamba maneno yameisha baada ya kuacha ofisi. Mbona maneno bado yako mengi tu? Nikamwambia mke wangu, maneno ndio mtaji wangu. Mimi kusemwa ndio furaha yangu. Nisiposemwa mpaka najiuliza hivi leo nini kimetokea? Mitandao imekaa kimya. Kwambia mke wangu usiwe na shaka, kwa sababu hawawezi kukusema kama huna la maana. Lakini kama una jambo la maana wataendelea kukusema, na kazi yako kubwa ni kuendelea kumtanguliza Mungu. Kwa nitumie fursa hii kumshukuru sana mke wangu Maria na kipenzi changu Kigan kwa kuendelea kuwa wavumilivu kwenye kipindi kigumu na nyakati zote ngumu nilizokuwa nazipitia, lakini pia kuvumilia masimango na maneno ya hovyo na machafu yaliyotamkwa juu yao na familia yangu katika kipindi chote cha utumishi wangu na yatakayoendelea. Nimeomba waendelee kuwa wavumilivu, kwa sababu Mungu ndio aliyetupa nafasi ya kuwa viongozi. Yeye ndio atakayetulinda maisha yetu yote. Mheshimiwa Rais, ninasema kwa sababu ndio naaga.
Wakati wote tunafanya hapa, umekuwa ukisema kwamba unakushauri kama katibu tawala wako wa mkoa, lakini vile vile umekuwa unaniambia kwamba nikushauri kama kakaako, na mimi nimekuwa nifanya hivyo, na mara nyingi tumeshauriana, lakini pamoja na yote umekuwa mwalimu wangu kujifunza mambo mbalimbali, na imenirahisishia sana kutekeleza majukumu yangu haya niliyopewa kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Baada ya kusema hayo, basi niseme tu kwamba ninamuomba Mwenyezi Mungu akutangulie katika utaratibu maisha yako nje ya utumishi wa mkoa wa Dar es Salaam, na mimi naamini tutakuombea wakati wote na utapata mafanikio kama ambavyo itampendeza Mwenyezi Mungu. Na bahati nzuri wewe ni muumini mzuri, vile vile ni mwalimu na kiongozi katika mambo ya dini. Sababu nafahamu huwa unasaidia katika kuwachunga wanakondoo. Na kusikia mara nyingi ukitoa mahubiri, basi na wewe tunaendelea kuombea, lakini usisite na wewe uendelee kutuombea kwa Mwenyezi Mungu ili tufanikiwe. Na mwisho niseme tu, naamini utaendelea kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, atatuongoza na tutaendelea kukamilisha haya kwa kujua kwamba sisi tupo hapa tunatekeleza ilani ya chama, tutakuwa karibu sana na uongozi wa chama, jambo ambalo umekuwa tukilifanya, ukituongoza tulikuwa tunafanya pamoja, na sisi kama uongozi wa serikali ya mkoa tutashirikiana na taasisi na wakazi wote wa mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha tunatekeleza yale ambayo tumepitisha. Basi baada ya kusema hayo, nikushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi, na niliona ni vizuri kama ambavyo umesema umewaaga wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ambao umeishi nao katika uongozi kwa kipindi cha takriban miaka 5. Nakushukuru sana. Wakati wowote karibu katika ofisi hii, ni ofisi yako, tunahitaji ushauri wako, tutashauriana, na pale utakapotuhitaji basi usisite kufanya hivyo. Nakushukuru sana.
Basi baada ya hayo, tamka kwamba hii hafla imeisha. Basi tumemaliza jamani.
Napata nafasi
Au tuchukue hivi.
Jumanne. Wewe Jumanne. Tumeshapeana document, tumeshakabidhiana jamani. Kuna picha mtapata. Hapana, hilo linatosha. Basi leta
Jirani jamani, msije mkasema kitabu gani hichi cha.
Jamani, tutaitana wakati mwingine, tutazungumza mengine ambayo tuta.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.